Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika kipindi cha Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kupata fursa ya kuungana nami. Asante kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakihamasisha watu waweze kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli. Hakika kazi yako ni njema, umedhihirisha kwa vitendo kwamba kweli wewe ni mwanafunzi wa Kristo. Nami najua sio tu kwamba unawaalika watu kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli, lakini pia unaenda kuwashirikisha kile ambacho umeelewa kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Kumbuka tu, mwanafunzi wa Kristo ni mtu anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Mwanafunzi wa Kristo ni mtu anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Asante kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakipakua application yetu ya Uzima Time Podcast. Najua umeanza kuona matunda na manufaa ya kuwa na Uzima Time Podcast, kuwa na app ya Uzima Time Podcast, kwamba una uwezo wa kusikiliza mafundisho wakati wowote. Hebu wewe uliyekwisha kupakua Uzima Time Podcast, hebu usiache kuwaambia wengine, nenda waeleze na wengine, wasaidie na wenzio waweze kupakua app hiyo, ili na wao waweze kudownload mafundisho, kupakua mafundisho na waweze kusikiliza kila wanapopata fursa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ajili ya hao. Asante pia kwa ajili ya wale ambao wamekuwa wakijiunga kwenye grupu la mwanafunzi wa Kristo. Lakini tuna changamoto moja kwamba wengi wameomba kujiunga, lakini walipoulizwa swali kwa nini unataka kuwa mwanafunzi wa Kristo hawajajibu. Sasa nisikilize rafiki, pasipo wewe kujibu hilo swali, sisi hatuna namna ya kuweza kukuruhusu ukaingia kwenye grupu. Kwa hiyo unahitaji kujibu hilo swali. Unahitaji kujibu hilo swali. Swali linasema kwa nini unataka kuwa mwanafunzi wa Kristo? Unaweza ukajibu tu. Unaweza ukasema kwa sababu nampenda Yesu. Unaweza ukasema kwa sababu nataka kupata ufahamu zaidi. Unaweza ukasema kwa sababu nimeamua kuwa mwanafunzi wake. Unaweza ukasema kwa sababu nataka kumjua Mungu. Sababu ziko nyingi. Jibu. Pasipo wewe kujibu chochote, hatuna namna ambavyo tunaweza kukuingiza katika ile grupu. Na sasa hivi tuna zaidi ya watu 1000 ambao wako pending. Zaidi ya watu 1000 ambao wako pending. Tumeshindwa ku-approve, kuwaingiza kwa sababu hawajajibu swali. Kwa hiyo kama wewe unanisikiliza ni mmojawapo wa wale ambao umeomba kujiunga katika grupu la Facebook linaloitwa Mwanafunzi wa Kristo na haukujibu lile swali kwa nini unataka kuwa mwanafunzi wa Kristo, basi ningekushauri ufanye hivyo. Ukifanya hivyo tu basi tuna uwezo wa kukuapprove. Bila hivyo baada ya muda Facebook inakuondoa, kwa maana ya kwenye ile request yako inaondolewa, then itabidi uanze upya tena. Kwa hiyo hebu fanya hivyo. Lakini kama una wewe pia ulimhamasisha mtu ajiunge na grupu la mwanafunzi wa Kristo, basi hakikisha umecheki naye kama kweli alijibu lile swali, na kama hakujibu swali hebu msaidie aweze kujibu hilo swali. Ni jibu jepesi tu. Okay. Na kwenye YouTube tunasema asante kwa ajili ya wale ambao wote wamesubscribe kwenye YouTube channel yetu. Hebu tunaomba pia uhamasishe na wengine pia waweze kusubscribe katika YouTube channel kwa ajili ya kuweza kuendelea kupata mafundisho. Tunaendelea na somo letu linalosema mtu mpya ndani ya Kristo, mtu mpya ndani ya Kristo. Na bila kupoteza wakati kabisa twende kwenye Wakolosai mlango wa 3 mstari ule wa 9. Kumbuka tu kwamba kufikiri kwako kuna mchango katika kuamini kwako, na ndio maana mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kila siku ili kuijenga imani yako, ili kukusaidia wewe uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kwa hiyo somo letu mstari tunaosimamia ni Wakolosai 3:9 hadi 10, Wakolosai 3:9 hadi 10. Na leo tunataka tu switch gear kidogo, tupeleke viwango kidogo, alafu itakaa vizuri. Anasema msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Nikakwambia kwamba utu wa kale maana yake ni Adamu, asili ya Adamu, na utu mpya maana yake ni asili ya Kristo. Nikakwambia kwamba Biblia inasema kwamba wewe baada ya kuzaliwa mara ya pili maana yake ni kwamba umevua utu wa kale na umevaa utu mpya, na kwa maana hiyo unatakiwa ubadilishe kufikiri kwako, uanze kufikiri kama mtu mpya. Na nilikuambia katika vipindi vilivyopita kuna kitu najaribu kukiwakilisha, na of course naona sijaweza kuwakilisha vizuri sana, lakini nitajaribu kurudia tena leo tupige hatua. Maanake bila wewe kuweza kuelewa hichi ninachojaribu kukisema, itakuwa ni vigumu sana kuweza kumuelewa Yesu Kristo, kazi yake ya msalaba, lakini pia pamoja na kuelewa mpango mzima wa wokovu. Sasa nikakwambia hivi, Mungu anapoangalia kutoka mbinguni anaona makundi mawili hapa duniani. Kundi la kwanza ni lile ambalo liko ndani ya Adamu, na kundi la pili ni lile ambalo liko ndani ya Kristo. Kwa maneno mengine, anaona kambi mbili kubwa. Kambi ya kwanza ni kambi ya Adamu na kambi ya pili ni kambi ya Kristo. Na katika hizi kambi mbili, Kati ya wale walioko ndani ya Adamu ama kwenye kambi ya Adamu na wale walioko katika kambi ya Kristo ama ndani ya Kristo, walio katika kambi ya Adamu kwa sasa hivi hao ndio wengi. Hao ndio wengi. Na wale walio katika kambi ya Kristo hao ni wachache. Hao ni wachache. Tuko sawa rafiki? Kwa hiyo Mungu anapoangalia kutoka mbinguni akaangalia duniani, anaona makundi mawili makubwa. Kundi la kwanza ni lile ambalo liko ndani ya Adamu, tunasema ni kambi ya Adamu, na kundi la pili ni lile lililoko ndani ya Kristo kwenye kambi ya Kristo. Na nikakwambia hivi kwamba Mungu anapo uhusiano wake na wanadamu hahusiani ni Mungu anayetenda mambo kwa kupitia agano. Na siku zote huwa anaangalia kiongozi wa lile agano. Na nikakwambia Adamu, kwa watu wote wenye bin Adamu ama tunaitwa wanadamu, manake ubini wetu tumeupata kutoka kwa Adamu. Na kwa maana hiyo makosa ya Adamu yakasababisha na sisi tuhesabiwe tumefanya makosa. Uasi wa Adamu tukahesabiwa kwamba na sisi tumekuwa waasi. Na nikakwambia njia pekee ya kutokana na Adamu ni wewe kuhama kambi, utoke kwenye kambi ya Adamu uingie kwenye kambi ya Kristo. Sasa twende vizuri, tupige hatua. Nikakwambia hivi, ama nachosema ni hichi kwamba una kambi mbili, moja ndani ya Adamu, nyingine ndani ya Kristo, na walioko ndani ya Adamu ni wengi kuliko walioko ndani ya Kristo. Na nikakwambia Mungu haoni kwa habari ya madhehebu, haoni kwa habari ya dini, wala haoni kwa habari ya makabila. Anachoangalia, anaangalia, je, wewe uko kwenye kambi ipi? Uko kwenye kambi ya Adamu ama uko kwenye kambi ya Kristo? Period. Sasa nikakwambia walioko ndani ya kambi ya Adamu ama ndani ya Adamu ni wengi kuliko walioko ndani ya Kristo ama kwenye kambi ya Kristo. Sasa nataka niisogeze kidogo, tuachane na hao walioko ndani ya Adamu, tuanze kufocus kwenye hao walioko ndani ya Kristo. Hao walioko ndani ya Kristo pia una makundi mawili makubwa. Walioko ndani ya Kristo, walioko ndani ya kambi ya Kristo una makundi mawili makubwa. Kundi la kwanza ni wale ambao bado wanafikiri kama Adamu, na kundi la pili ni wale ambao wameanza kufikiri kama Kristo. Kwa hiyo walioko katika kambi ya Kristo, wale ambao wako ndani ya Kristo, wale ambao wamevaa utu mpya, una makundi mawili makubwa. Kundi moja bado wanaendelea kufikiri kama Adamu, na kundi lingine wameanza kufikiri kama Kristo ama wanafikiri kama Kristo. Na kati ya haya makundi mawili, wanaofikiri kama Adamu ni wengi kuliko wanaofikiri kama Kristo. In fact, wanaofikiri kama Adamu tunaweza kusema ni asilimia 99.9999999. Na ambao wanafikiri kama Kristo ni 0.00001. Kwa hiyo unaweza ukaona wanaofikiri kama Adamu ni wengi kuliko wanaofikiri kama Kristo. Sasa naomba tuende taratibu. Nitarudia tena. Maana kumbuka tulipoanzia, tulianzia kwenye Wakolosai 3:9-10. Nitasoma tena alafu nitarudia tena mtiririko, kwa sababu hii ni sehemu ya muhimu. Kama kuna sehemu ambayo nataka uhamasishe watu wasikilize ni kwenye kipindi hichi cha leo. Wakolosai 3:9-10 nasema hivi: msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Kwa hiyo nimekuambia hivi, Mungu anapoangalia kutoka mbinguni akaangalia hapa duniani, anaona kambi mbili kubwa, kambi ya Adamu na kambi ya Kristo. Anaona wale ambao wako ndani ya Adamu na wengine wako ndani ya Kristo. Nikakwambia kambi ya Adamu ni wengi kuliko kambi ya Kristo. Lakini nikakwambia pia tukifocus kwenye hii kambi ya Kristo, tukaachana na ile kambi ya Adamu, ndani ya hii kambi ya Kristo kuna ambao wanafikiri bado kama Adamu na kuna ambao wanafikiri kama Kristo ama wameanza kufikiri kama Kristo. Na nikakwambia kati ya wale ambao wanafikiri kama Adamu na wanaofikiri kama Kristo, wanaofikiri kama Adamu ni wengi kuliko wanaofikiri kama Kristo. Sasa nikakwambia shida ni kwamba pamoja na kwamba uko ndani ya Kristo, pamoja na kwamba umevaa utu mpya, kama bado utaendelea kufikiri kama Adamu, utakuwa na matokeo kama ya Adamu. Na Mungu kwenye system, mfumo wa Mungu na pamoja na shetani watakavodili na wewe, watadili na wewe kana kwamba bado wewe ni wa Adamu. Okay, ngoja nifafanue hivi. Tuna makundi mawili, ndani ya Adamu, ndani ya Kristo. Watu waliozaliwa mara ya pili, watu waliookoka, wameingia ndani ya Kristo. Ndani ya Adamu tumeingia kwa kuzaliwa na mwanamke. Ndani ya Kristo tunaingia kwa kuzaliwa mara ya pili, kwa maana ya kwamba kuzaliwa kwa neno na kwa Roho Mtakatifu. Sasa hao walioko ndani ya Kristo baada ya kuzaliwa mara ya pili, tuna makundi mawili. Kundi la kwanza ambalo ni kubwa, bado wanafikiri kama Adamu.
Kundi la pili ambalo ni dogo sana, wameanza kufikiri kama Kristo. Na kwa bahati mbaya mafundisho ambayo yamejaa katika makanisa ni mafundisho ambayo bado yanamfundisha huyu mtu mpya ambaye yuko ndani ya Kristo aendelee kufikiri kama Adamu, wakiamini kwamba wanamsaidia, lakini humsaidii kwa sababu Adamu ni muasi. Kwa hiyo unapomfundisha huyu mtu aendelee kufikiri kama Adamu, unamsababisha huyu mtu awe muasi. Ndio maana magonjwa, maradhi, dhambi, mauti vimejaa katika kanisa. You see? Kwa hiyo tunataka turekebishe hilo tatizo. Sasa unisikilize vizuri ili uweze kuelewa umuhimu wa unafikiri kama nani. Ndio maana Biblia inasema umevaa utu mpya, ufanywe upya, upate ufahamu sawasawa na yeye aliyeumba. Ndio maana tunafundisha ufikiri kama Kristo. Sikiliza hichi kitu. Ibilisi anachotaka ni watu waendelee, watu waliozaliwa mara ya pili waendelee kufikiri kama Adamu. Wakifikiri kama Kristo wanamletea shida. Sasa nataka nikuonyeshe mifano miwili ya Ibilisi alivyokutana na Yesu Kristo na Ibilisi alivyokutana na Adamu, nini kilitokea. Na haya yote nimeyafundisha kwa kina katika album ya mafundisho inaitwa Unafikiri kama Adamu ama Kristo. Ningekushauri tafuta hilo fundisho. Album inaitwa Unafikiri kama Adamu au Kristo. Sikumbuki, nadhani na mafundisho sehemu 4 ama 5, kitu cha sehemu 4, yani na sehemu 4. Kwa hiyo tafuta hizo DVD, ni muhimu. Yaani kama kuna ulitakiwa ubane usile chakula lakini upate, ningekushauri ufanye hivyo. Maanake chimbuko zima la matatizo yako ni kwa sababu umezaliwa mara ya pili lakini unafikiri kama Adamu. Na maadamu unaendelea kufikiri kama Adamu, mbele za Mungu wewe utakuwa ni muasi tu, pamoja na kwamba umevaa asili mpya ya Kristo, kwa sababu kufikiri kwako ndiko kunakoamua matendo yako. Sijui kama unanielewa rafiki. Si ulikuwa rafiki na Mungu, umekuwa adui na Mungu kwenye kufikiri na umekuwa rafiki na Mungu kwenye kufikiri. Nitakuonyesha muda sio mrefu. Sasa nataka nikuonyeshe kitu kimoja. Ibilisi, maana tutaangalia huu umuhimu wa kufikiri, tutaangalia upande wa Mungu na tutaangalia upande wa Ibilisi. Labda nianze na upande wa Mungu kwanza ili tuweze kuelewana. Kwa nini Mungu anataka ufikiri kama Kristo? Tukiwa kwenye Wakolosai hiyo hiyo, twende Wakolosai mlango wa kwanza, alafu nitaanza mstari ule wa 13 ama wa 12. Nitaanza mstari wa 12, Wakolosai 1 mlango wa kwanza mstari wa 12, tutaenda mpaka mstari wa 22. Anasema hivi: mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru, naye alituokoa kutoka katika nguvu za giza akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo wewe hauko chini ya himaya ya Ibilisi tena, uko katika chini ya himaya ya Yesu Kristo, ambaye huyo mwanae, katika yeye, yani Yesu Kristo, tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. 15, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kuwa katika yeye, yani Yesu Kristo, vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni viti vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. 17, naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote kushikamana katika yeye, yani Yesu Kristo. 18, naye, yani Yesu Kristo, naye ndiye kichwa cha mwili, yani cha kanisa, naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Mstari wa 19, kwa kuwa katika yeye, yani Yesu Kristo, ilimpendeza Mungu utimilifu wote ukae ndani yake, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Sasa mstari wa 21 anasema, na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa ama mmegombana, tena adui katika nia ama fikra zenu, kwa matendo yenu mabaya amewapatanisha sasa. Sasa naomba huo mstari wa 21 nitafute kwenye tafsiri nyingine nione kama amepatia. Tuende kwenye tafsiri ya Neno tusikie anasema nini. Tafsiri ya Neno anasema hivi: hapo kwanza mlikuwa mmetengana na Mungu na mlikuwa adui zake katika nia zenu kwa sababu ya mienendo yenu mibaya. Huyo ni tafsiri ya Neno. Sikia tafsiri ya Biblia Habari Njema anavyosema. Anasema hapo kwanza nyinyi pia mlikuwa mbali na Mungu na mlikuwa maadui zake kwa sababu ya fikira zenu na matendo yenu maovu. Kwa hiyo nimependa huyo amesema, anasema kwa sababu ya fikira zenu na matendo yenu maovu. Maana yake nini? Anasema uadui na Mungu unaanzia kwenye kufikiri na urafiki na Mungu unaanzia kwenye kufikiri. Si matendo yako ni matokeo ya kufikiri kwako. Kwa hiyo wewe ulikuwa adui na Mungu kwa sababu ya kufikiri kwako.
Na kwa maana hiyo anasema matendo yako yali... Ngoja sikia, anasema hivi. Nisome ile Biblia ya Habari Njema. Anasema hapo kwanza nyinyi pia mlikuwa mbali na Mungu na mlikuwa maadui zake kwa sababu ya fikira zenu na matendo yenu maovu. Kwa hiyo kufikiri kwako, urafiki na Mungu ni kwenye kufikiri, uadui na Mungu ni kwenye kufikiri. Ndio maana anasema pamoja na kwamba wewe umezaliwa mara ya pili, pamoja na kwamba umehama kambi ya Adamu ukaingia katika kambi ya Kristo, kama haujabadilisha kufikiri kwako, kama bado unaendelea kufikiri kama Adamu, na usisahau Adamu ni muasi, maana yake yeye ndo alileta dhambi ulimwenguni na dhambi ni uasi, waraka wa kwanza Yohana 3:4. Then ina maana wewe unakuwa ni muasi mbele za Mungu. Na kwa maana hiyo atakaposhughulika na wewe, atashughulika na wewe kana kwamba ni muasi, kwa sababu mwenendo wako unaenenda kama muasi. Anasema lakini urafiki na Mungu pia nao ni kwenye kufikiri. Ndio maana anasema amewapatanisha. Sasa sikia ile mstari wa 21, anasema na nyinyi mliokuwa hapo kwanza mmegombana tena adui katika fikra zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa. Kwa hiyo ina maana ulikuwa umegombana na Mungu kwenye kufikiri. Kwa ili uweze kupatanishwa na Mungu unapatanishwa katika nini? Kufikiri kwanza, alafu ndio itadhihirika katika matendo. Kwa hiyo unaanza kwenye kufikiri kwanza, alafu inakuja kwenye matendo. Kwa hiyo haitoshi tu wewe kuzaliwa mara ya pili, haitoshi tu kuhama kambi ya Adamu na kuingia kwenye kambi ya Kristo kwa kuzaliwa mara ya pili. Ukishaingia kwenye kambi ya Kristo lazima ubadilishe namna unavyofikiri. Lazima uanze kufikiri kama Kristo kama unataka kuwa rafiki na Mungu. Okay. Twende nikakuonyeshe kwenye Waefeso mlango wa pili. Waefeso mlango wa pili, naanza mstari wa kwanza. Anasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Ukisoma tafsiri nyingine anasema ndani ya wana wa kuasi. 3 anasema ambao zamani sisi, yani anazungumzia watu waliozaliwa mara ya pili, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao, hawa wana wa kuasi, katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Sasa naomba nisome kwenye tafsiri niangalie tafsiri ya Biblia Habari Njema kama amepatia vizuri, alafu tutaiweka pale. Anasema hivi, anasema na hata sisi sote, Waefeso 2:3, na hata sisi sote tulikuwa kama wao, yani wale wana wa kuasi, tuliishi kwa kufuatana na tamaa zetu za kidunia na kufanya tu mambo yale yaliyopendeza mwili na akili zetu kidunia. Sisi kama vile pia wao tulistahili ghadhabu ya Mungu. Sasa sikia tafsiri ya neno anavyosema. Tafsiri ya neno anasema hivi, sisi sote pia tuliishi katikati yao hapo zamani, tukiitimiza tamaa za asili yetu ya dhambi na kufuata tamaa zake na mawazo yake, nasi kwa asili tulikuwa wana wa ghadhabu kama mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo anasema kwenye kufikiri kwetu, mawazo yetu ndio yalileta uadui na Mungu. Kwa hiyo kufikiri, rafiki, ni kwa muhimu mno inapofika kwenye swala la Mungu. Lakini pia kufikiri huku, kwa hiyo ina maana nakuwa adui na Mungu kwenye kufikiri, napatana na Mungu kwenye kufikiri. Sasa nikakwambia Mungu anavyoangalia kutoka mbinguni, anaona makundi mawili makubwa. Kambi ya kwanza ni ya Adamu na kambi ya pili ni ya Kristo. Na nikakwambia walioko kambi ya Adamu ni wengi kuliko walioko kambi ya Kristo. Lakini pia anapoangalia ndani ya kambi ya Kristo anaona makundi mawili makubwa. Kundi la kwanza ni lile ambalo bado linafikiri kama Adamu, pamoja na kwamba tayari liko ndani ya Kristo kwa kuzaliwa mara ya pili. Na kundi la pili wameanza na wanafikiri kama Kristo, kama vile ambavyo walivyo ndani ya Kristo. Na kwa sababu hiyo ninapofikiri kama Adamu ninakuwa adui na Mungu. Maana kumbuka, Adamu ndiye alileta dhambi na dhambi ni uasi. Anasema dhambi hiyo Na dhambi ikaleta mauti, na hiyo mauti ikawafikia watu wote, hata wale ambao hawakufanya dhambi inayofanana na Adamu. Kwa hiyo ina maana mauti inatukamata kwa sababu ya dhambi ya Adamu. Kwa hiyo kama nimezaliwa mara ya pili alafu naendelea kufikiri kama Adamu, nitaendelea kupata matokeo ya Adamu. Adamu alikuwa nini? Adamu alikuwa ni mwenye dhambi. Adamu alikuwa ni muasi. Adamu kwa sababu ya yeye mauti ikaingia ulimwenguni, magonjwa yakaingia ulimwenguni, maradhi yakaingia ulimwenguni, umaskini ukaingia ulimwenguni, laana ikaingia ulimwenguni, mateso, kila kitu, kila jambo baya likaingia ulimwenguni kwa sababu ya uasi wa Adamu. Kwa hiyo ina maana mimi hata kama nimezaliwa mara ya pili, kama nitaendelea kufikiri kama Adamu, maana yake ni kwamba mambo yote mabaya ambayo yanaambatana na Adamu yatanipata, pamoja na kwamba nimezaliwa mara ya pili. Ndio maana unaona watu wamezaliwa mara ya pili, lakini magonjwa ya kwao, maradhi ya kwao, laana za kwao, umaskini wa kwao, mateso ya kwao, kila aina ya matatizo ni ya kwao, kwa sababu hawa watu bado wanaendelea kufikiri kama Adamu. Na unapofikiri kama Adamu, tumeona maana yake ni kwamba unakuwa adui na Mungu, na kwa maana hiyo unakuwa ni mwana wa kuasi, na hasira ya Mungu inakaa juu yako. Na ndio maana unaona watu wengi waliokoka muda wote wanahisi kwamba Mungu ana hasira nao. Na kwa bahati mbaya sana wanaowafundisha wanawafundisha kana kwamba hawa watu bado wana asili ya Adamu, na kwa hiyo wanawafanya waendelee kufikiri kama Adamu. Na ni katika kufikiri ndio unakuwa adui na Mungu, na ni katika kufikiri ndio unakuwa rafiki na Mungu. Kwa hiyo uamuzi ni wa kwako. Unafikiri kama nani? Ukifikiri kama Adamu unaendelea kuwa muasi, adui na Mungu. Ukifikiri kama Kristo unakuwa rafiki wa Mungu. Kwa hiyo uamuzi ni wa kwako rafiki. Wewe unataka kufikiri kama nani? Unataka kuendelea kufikiri kama Adamu na kuendelea kuwa adui wa Mungu pamoja na kwamba umezaliwa mara ya pili, ama unataka kufikiri kama Kristo ili uwe rafiki wa Mungu, ili uendelee kukaa katika hali ya mapatano? Maana anasema ukisoma kwenye ile Wakolosai 1 anasema amewapatanisha sasa. Mstari wa 22 anasema akawaleta mbele za Mungu, yani Yesu Kristo akatuleta mbele za Mungu tukiwa watakatifu, hatuna hatia, mawaa wala lawama, tuko safi. Kwa hiyo wewe unasimama kama nani? Unasimama kama mtu aliyoko ndani ya Adamu ama unasimama kama mtu aliyoko ndani ya Kristo? Unafikirije? Unafikiri kama Adamu au unafikiri kama Kristo? Ukifikiri kama Adamu unakuwa adui na Mungu. Ukifikiri kama Kristo unakuwa rafiki na Mungu. Sasa uamuzi ni wa kwako. Na in fact ukisoma kwenye Warumi 8 anasema mtu anayefikiri kama Adamu, maana yake anatumia sheria, Torati, amri 10, anasema hawezi kumpendeza Mungu. Hutakaa uweze kumpendeza Mungu maadamu unafikiri kama Adamu. Kwa hiyo sharti ubadilishe kufikiri kwako, uache kufikiri kama Adamu, uanze kufikiri kama Kristo. Na namna pekee unaweza ukaanza kufikiri kama Kristo ni kwa kusikiliza mafundisho ya neema na kweli, kwa sababu Yesu Kristo alileta neema na kweli. Mafundisho ya neema na kweli ndio mafundisho ambayo yametengenezwa kwa ajili ya kumlelea mtu aliyoko ndani ya Kristo. Mafundisho ya neema na kweli sio kwa ajili ya mtu aliyoko ndani ya Adamu. Mafundisho ya neema na kweli ni kwa ajili ya mtu aliyeko ndani ya Kristo. Torati, sheria, amri 10 ni kwa ajili ya mtu aliyeko ndani ya Adamu, ili imbane huyo mtu aliyeko ndani ya Adamu ageukie wokovu, aame kambi, aje kwenye kambi ya Kristo. Ndio maana anasema sheria, torati, amri 10 inawafaa waasi, watu walio watukanaji, wapiganaji, wagomvi, kwamba inakubana alafu useme mimi nifanye nini, alafu tukuambie mpokee Yesu. Ukimpokea Yesu unahama kambi, unatoka kambi ya Adamu unakuja kambi ya Kristo. Lakini ukishakuja kwenye kambi ya Kristo, sharti ubadilishe kufikiri. Kufikiri kwako kutasababisha uwe rafiki na Mungu, ama kufikiri kwako kutasababisha uwe adui na Mungu. Na shida ni kwamba muda umetuishia.
Imani ni kuwa na uhakika wa mambo tunayotumainia, kusadiki kabisa uwepo wa mambo tusiyoyaona.
Ile haki ipatikanayo kwa imani yasema hivi, usiseme moyoni mwako nani atakayepanda juu kumleta Kristo chini, ama nani atakayekwenda kuzimuni kumpandisha Kristo juu, ili nini? Ili aje atupe wokovu. Anasema bali linasemaje? Anasema lile neno li karibu nawe, li katika moyo wako na katika kinywa chako. Ndio lile neno la imani tunalo lihubiri. Kwamba nini? Ukiamini kwa moyo wako kuwa Mungu alimfufua Yesu Kristo kutoka katika wafu utapata haki, na ukikiri kwa kinywa chako ya kuwa Yesu ni Bwana utapata wokovu. Kwa hiyo anasema nikiamini alafu kisha nikasema ama nikakiri, ndio nakuwa nimeachilia nini? Nimeachilia imani. Na hii imani inaingia kwenye nini? Inaingia kwenye neema. Na hii neema ambayo ni Yesu Kristo nakuwa nimempokea, napata nini? Napata wokovu.
Katika DVD hii ya Imani Itendayo Kazi yenye sehemu 6, Mwalimu Huruma Gadi anafundisha kwa nini imani, imani ni nini, itifaki ya imani, utii wa imani, shaka adui wa imani na imani isiyotetereka. Ili kuagiza nakala yako, tupigie simu namba 0764 500242 au 0673 500242 au tuandikie kwa barua pepe info@neemanakweli.org.
Rafiki, umenisikiliza na unasema, sitaki kuendelea kuwa adui na Mungu katika kufikiri kwangu, nataka kubadilisha kufikiri ili niwe rafiki na Mungu. Lakini pia haujatoa maisha yako kwa Yesu Kristo, kwa maana ya kwamba hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nitakushauri ufanye maombi pamoja nami, na maombi haya omba kwa kumaanisha, omba yatoka katika vilindi vya moyo wako. Sema, Mungu wa mbinguni, asante kwa ajili ya habari njema. Naamini Yesu Kristo ni mwanao, kwamba alikufa msalabani aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, karibu katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mstawishaji, mwezeshaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafika, umefanya maombi mafupi, ninakupa hongera na kukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tuweze kufurahi na wewe. Mbinguni wamefurahi na sisi tunataka tujue tuweze kufurahi pamoja na wewe. Basi ngoja niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba kwa ajili ya ndugu, na mkabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu na kwa neno la neema yako ambalo linaweza kumfanya akue na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Amen. Basi rafiki, mpaka hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu cha leo. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.